Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante. Mambo vipi mwanamichezo, karibu sana tuweze kukusogezea na kukuangazia habari zote za kimichezo ambazo zimeweza kuandikwa kunako kurasa za magazeti. Ikiwa leo ni Machi 22 ya mwaka 2023, karibu sana tuweze kukuangazia na kukupa taarifa zote ambazo zimeweza kupewa kipaumbele na kukorezwa kwa wino mkubwa kunako kurasa za magazeti ya michezo. Na moja kwa moja nikukumbushe, ikiwa ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ili kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri kuna ulimwengu wa michezo na burudani. Na moja kwa moja tuanze udukuzi huu leo kwa kuweza kulitazama gazeti la Mwana Sport, wao wakikwambia kata kiu ya michezo na burudani, na habari kubwa ambayo imeweza kuangaziwa kunako gazeti hili la Mwana Sport nasema Yanga wapewa nondo mpya, viongozi waja na mikakati mipya, Waarabu waiona nusu fainali CAF. Katika ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu wa gazeti la Mwana Sport ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Chama aweka rekodi mpya CAF, haijawahi kutokea hapa Bongo. Robertino aeleza sababu tatu katika ukurasa wa tatu na ukurasa wa nne wa gazeti la Mwana Sport ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ishu ya Manula na Kapombe ipo hivyo, unataka kujua kiundani zaidi katika ukurasa wa 10 wa gazeti la Mwana Sport ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simba Queens na Yanga Princess kitaeleweka ni katika mchezo wa ligi kuu ambako utachezwa leo hii, ligi kuu ya wanawake katika uwanja wa Uhuru. Arsenal waanza kelele za ubingwa katika ukurasa wa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwana Sport, sasa tuweze kuangazia gazeti la Wamachinga Sport katika ukurasa wa mwisho, habari za michezo na burudani, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili inaonyesha wachezaji wa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Namuona hapa golikipa namba 1 Aishi Salum Manula akiendelea kupiga tizi kuweza kuhakikisha kwamba wanajiandaa vyema na mchezo dhidi ya Uganda ambako sasa hivi kikosi kimeweza kuweka kambi huko nchini Misri. Na habari hii inasema Taifa Stars yaanza kujifua Misri, makocha wapya wajiunga kunako ukurasa 22 na ukurasa wa 14 wa gazeti la Mwamachinga Sport ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Serikali kufanya ukarabati mkubwa wa uwanja wa Taifa katika ukurasa wa 14 wa gazeti la Wamachinga Sport ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. TFF kuongoza mtihani wa uwakala wa wachezaji FIFA, ukurasa wa 14 wa gazeti la Wamachinga Sport ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiliweka kando gazeti la Wamachinga Sport, sasa tuweze kuziangazia habari za michezo kunako gazeti la Mwana Habari Jumatano ya Machi 22 mwaka 2023. Na katika gazeti hili habari kubwa ambayo imeweza kupewa kipaumbele inaonyesha wachezaji wa kikosi cha Azam FC, na habari hii inasema Azam FC waifuta safari ya kuelekea Kenya sababu ya machafuko. Katika ukurasa wa 23 wa gazeti la Mwana Habari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ni katika mchezo ambao walitakiwa wacheze mchezo wa kirafiki dhidi ya Gor Mahia, hivyo wameweza kuahirisha hiyo safari kutokana na maandamano na machafuko ambayo yanaendelea huko nchini Kenya. Na katika gazeti hili limeandika habari ambayo nasema Jonesia kuweza kuchezesha pambano la Simba Queens na Yanga Princess hapo kesho. Nyota wa Young Africans Feitoto awasili Cairo kuweza kuivaa Uganda. Na katika habari hii imeweza kuandikwa kunako ukurasa wa 22 wa gazeti la Mwanahabari. Na tukiliweka kando gazeti la Mwanahabari, sasa tuweze kuziangazia habari za michezo kunako gazeti la Nipashe ukurasa wa mwisho ambako Taarifa za michezo na burudani ndiko ambako huwa zinaandikwa. Katika ukurasa wa mwisho kuna habari picha hapa ikimuonyesha mchezaji ambaye ameweza kuvunja rekodi kunako michuano ya CAF na amzungumzia Clatous Chota Chama kuelekea kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na habari hii inasema Simba sasa tunavunja mwiko CAF, yasema waje Mamelodi Sundowns, Wydad Casablanca au Al Ahly na ama Esperance, safari wanaitaka kuweza kutinga kunako hatua ya robo ya nusu fainali michuano hii ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Simba Queens Yanga Princess dabi la kibabe. Katika ukurasa wa 23 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukimaliza na gazeti la Habari Leo katika ukurasa wa mwisho, habari za michezo na burudani, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili inasema Taifa Stars mguu sawa ni katika mchezo wa kuweza kujiandaa na wakufuzu Africa 2023 ambapo kikosi kipo huko nchini Misri kikiendelea kufanya mazoezi kuweza kujiandaa na mchezo dhidi ya Uganda. Yanga Princess na Simba Queens kuzikipiga leo. Yanga yaanza kuiwinda Mazembe. Katika ukurasa wa 21 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, na huu ndio mwisho wa udukuzi na upembuzi wa habari za michezo kutokea katika magazeti mbalimbali ya michezo hapa nyumbani Tanzania. Mimi sina la ziada, nikutakie kazi njema na siku njema. Asante na kwaheri.